Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Dawa iliyokuwa ikitazamiwa kutibu virusi vya corona inaripotiwa kushindwa kufikia viwango vya ufanisi katika jaribio lake la kwanza la matibabu. Kumekuwa na matumaini makubwa kwamba dawa ya Remdesivir ingeweza kutibu ugonjwa wa virusi vya corona vya COVID-19. Lakini jaribio la dawa hiyo nchini Uchina limeonyesha kutokufikia mafanikio. Huu ni kwa mujibu wa waraka uliochapishwa kimakosa na Shirika la Afya Duniani la WHO. Dawa hiyo haikuboresha hali za wagonjwa au kupunguza kiwango cha virusi vya damu, ulisema waraka huo. Hata hivyo, kampuni ya Marekani inayotengeneza dawa hiyo Gilead Science imesema kuwa waraka huo ulipotosha uchunguzi wake. WHO imethibitisha kuwa ripoti hiyo ya muswada uliwekwa mitandaoni kimakosa. Hata hivyo, baada ya mwezi mmoja, asilimia 19.9 ya wagonjwa waliokuwa wakipokea dawa hiyo walikufa ikilinganishwa na asilimia 12.8 ya wale waliopokea chanjo ya placebo. Jaribio lilisitishwa mapema kwa sababu ya madhara yake. Remdesivir haikuhusishwa na faida za kimatibabu wala za uchunguzi kwa virusi, ulieleza muhtasari wa waraka huo. Hii ni SAVP Online TV, nami ni Ronald Sonyo.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.